Kwa hiyo PURA sasa kazi yetu ni kudhibiti zile shughuli zinazofanyika katika tafiti, na kama kitagundulika kitu hasa mafuta au gesi asilia, huwa ikishatoka sisi shughuli yetu inaishia pale. Wakati wa uzalishaji huwa yale mafuta au gesi asilia iliyogundulika lazima yapitie kwenye mtambo wa kuchakata au kusafisha, halafu yasafirishwe. Ile uchakataji na usafirishaji huwa tunaita midstream au mkondo wa kati. Ikifika kwenye eneo ambalo ndio kuna kituo cha kuuza kwa ajili ya watu kutumia, kule kunaitwa downstream au mkondo wa chini. Kwa hiyo kuanzia mkondo wa kati mpaka kule mwisho kwa mlaji, anayedhibiti shughuli za huko ni EWURA. Nafikiri EWURA mnamfahamu. Lakini sisi tunaishia huko juu. Na sisi tumeanza shughuli zetu rasmi mwaka 2015, na mwaka 2015 zilianza kwa maana ya kwamba sheria ambayo ilituweka ni sheria ya petroli ya mwaka 2015. Miaka ya nyuma kabla ya huo mwaka 2015 kulikuwa na sheria ya petroli ya mwaka 1980. Yenyewe ilikuwa inajulikana sheria ya petroli na uzalishaji, yani petroleum, tulikuwa tunaita Petroleum Exploration and Production, yani PEPA Act. Sasa ile sheria wakati huo ilikuwa imeipa au imempa jukumu kamishna wa petroli ambaye yuko Wizara ya Nishati kwa sasa kusimamia shughuli zote zinazofanyika kwenye eneo hili la utafutaji na uchimbaji. Na yeye kwa kuwa ni mtu tu alikaimisha hayo mamlaka au madaraka kwa kampuni ya mafuta ambayo ilikuwa inaitwa TPDC. Nafikiri mpaka leo inaitwa TPDC. Sasa sheria ya mwaka 2015 imeifanya TPDC kuwa kampuni la kibiashara, kwa maana kwamba sasa TPDC hawezi tena kuanza kusimamia wengine, bali yeye ni mshiriki wa biashara kama alivyo makampuni mengine ya BP, Shell na Equinor na mengine. Kwa sisi hapa nchini tunasimamia hizo shughuli, na shughuli hizi zinafanyika kwa kupitia mikataba. Mara zote anakuja mtafutaji au mwekezaji ambaye ana nia ya kutafuta mafuta na gesi, anakuja kwetu. Akija kwetu tunamuonyesha maeneo na tunamuuzia zile data za awali ambazo tumezikusanya kupitia wataalamu wetu. Yeye anaweza akazisoma na kuzi-interpret au kuzitafsiri zaidi na kuchagua eneo ambalo angependa hicho kitu akifanya au utafutaji aufanye. Akishaona eneo ambalo anafikiria linamfaa, kwa sasa tunachokifanya kupitia sheria, hivi visehemu au vitalu tunaita, ambavyo huwa tunavigawa kwa kupitia sheria ya manunuzi. Hatuwezi tukumpa mtu. Sheria inatuelekeza tunaitisha bid ambayo tunaita ni mnada. Kwenye mnada tunafanya utaratibu wa manunuzi na mtu anapata eneo. Kwa hiyo wakati anatafuta, sheria inataka ashirikiane na TPDC kwa asilimia fulani. Kwa hiyo TPDC ni mbia wa kila mkataba ambao tumeingia. Na kama nilivyosema, mikataba ambayo tunaingia kwa sasa tunaita PSA au Profit Sharing Agreement, ambayo inamtaka mwekezaji aje aweke hela zake, afanye tafiti, akishaanza kuzalisha kama kapata chochote, tunakaa chini, tunatoa gharama zake, alafu kinachobaki tunagawana. Na hapo ndio hasa uwajibikaji wetu unatakiwa, kwamba huyu mtu wakati anatafuta anatoa fedha zake, lazima tuwepo kudhibiti kiasi anachoweka na quality au ubora wa shughuli anazozifanya, ili anapokuja kwenye kurudisha fedha yake asije akadanganya. Kwa hiyo hiyo ndio shughuli yetu kubwa. Kwenye hizi shughuli za utafutaji, kama nilivyosema, zina vitu vingi ndani yake. Tunapokuwa na tunaitaga drilling campaign, yani tunapokuwa na utafutaji au uchimbaji wa kisima mahali, kunakuwa na shughuli nyingi nyingine za pembeni zinazoendelea. Kwa hiyo kuna fursa ya catering, uuzaji wa vyakula, kuna fursa ya logistics, mambo ya usafiri, kuna fursa ya kazi, employment, kuna fursa za communication kama nilivyosema, kuna fursa za transportation, kuna fursa nyingi. Yani ukitaja ni karibu kila aina ya kazi ambayo mtu anaisomea ipo kwenye hii sekta yetu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo hata mtu kama individual anapata nafasi ya kushiriki. Sio lazima uwe na kampuni. Kuna mifano mizuri tunayo. Tulichimba visima huko nyuma. Kisima ambacho nakikumbuka recent kilikuwa mwaka 2016, tulikuwa tunaita Kitatange, kilichimbwa kina kirefu cha bahari, sehemu moja tunaita Block 4. By the time kulikuwa na crew ya wafanyakazi ndani ya meli kama 160, lakini kulikuwa na Watanzania 8 tu. Sisi tulipofika tukaimarisha kidogo ufuatiliaji.
Mwaka 2018 mwezi wa pili tulichimba kisima kingine block 2, tulikuwa tunaita Pilipili 1. Kile kulikuwa na Tanzania 58. Sasa hivi tuna crew ya watu zaidi ya 300, lakini asilimia 93 ni Watanzania. Bado tuna changamoto moja tu ya kwamba zile nafasi muhimu sana ambazo zinahitaji teknolojia ya juu bado tuna wageni, lakini tunajua muda unavyoendelea wenzetu nao wanazidi kujifunza na itafikia time tutapata Watanzania kwenye nafasi hizo.